Shalom shalomu, watu wa Mungu, karibu sana katika kipindi hiki cha kipekee cha mafundisho ya ufalme na ufahamu wa kiroho. Leo ni siku ya mwanzo wa safari mpya, safari ya kujifunza, kufunguliwa akili na kuingia katika viwango vingine vya uelewa wa mambo ya Mungu. Kama hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, ujue hauko hapa kwa bahati mbaya. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kulifunua ndani yako kupitia mafundisho haya. Katika kipindi hiki hatutazungumzia tu maneno ya kawaida, bali tutaingia kwa kina katika siri za ufalme, kweli zilizofichwa na uhalisia wa maisha ya kiroho kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Jiandae kusikia, kuelewa na kubadilika. Chukua muda huu kujituliza, fungua moyo wako, ruhusu Roho Mtakatifu aongoze katika kila utakachosikia leo. Jina langu naitwa James Hosea. Karibu sana, tuanze somo letu leo. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 6 mstari wa 1 hadi 2. Maandiko anasema, basi hizi ndizo amri na sheria na hukumu alizoamuru Bwana Mungu wenu niwafundishe mzifanye katika nchi mwendako kuimiliki, ili umche Bwana Mungu wako kwa kuzishika amri zake zote. Tusoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 17. Bwana Yesu anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. Sikuja kutangua bali kuitimiliza. Leo tutajifunza kitu muhimu sana kuhusu sheria na neema, na tutazungumzia asili ya sheria, madhumuni ya sheria, uhusiano wa sheria na neema, maisha nje ya sheria yanamaanisha nini kiroho. Unaweza ukajiuliza sheria ni nini? Sheria hatuitambui tu kama amri au makatazo. Tunaweza kuizungumzia sheria. Sheria ni mfumo wa kanuni unaodhibiti uhusiano kati ya chanzo, ambaye chanzo huyo ni Mungu, uumbaji, mwanadamu na matokeo. Tunaposema chanzo ambaye ni Mungu, Mungu ndiye asili ya kila kitu. Yeye ndiye anayejua jinsi maisha yanavyopaswa kuendeshwa. Mfano rahisi, mtengeneza simu aliyeitengeneza simu akaweka program zote ndani ya simu, huyu ndiye anayejua jinsi ya kuitumia simu vizuri. Mungu ndo designer wa maisha. Neno amri au kauli ya Mungu, hiki ndicho kiungo muhimu sana. Mungu anapoongea anatoa maelekezo, na hayo maelekezo ndiyo sheria. Kwa mfano, usile tunda hili Adamu, mpende jirani yako, enenda kwa Roho. Haya si mapendekezo, hii ni kanuni ya uendeshaji wa maisha. Kama vile ukigusa moto utaungua, hiyo ni sheria ya asili kabisa. Vivyo hivyo, ukikataa neno la Mungu lazima utakutana na matokeo. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni laana. Kila unachofanya kina matokeo, na matokeo yake yanategemeana umetii mfumo au la, umefuata neno au la. Mfano, tuingie katika mfano wa kiafya. Ukila vizuri lazima utapata afya njema, ukipuuza magonjwa yatakuandama. Sasa tunapoenda kiroho, ukitembea kwa neno la Mungu, uzima, amani, neema vitakufuata. Ukitoka nje ya neno la Mungu, vurugu, kukosa mwelekeo kutakuandama. Sasa tunapojumuisha kwamba Mungu chanzo anatoa neno ambayo ni sheria, wewe unachagua kutii au kutotii, ndipo unapoanza kuyaona matokeo yanaonekana kwenye maisha yako. Hapa sheria si kitu cha dini, ni jinsi maisha yanavyofanya kazi. Kwa maana nyingine, hata usipoamini bado sheria inafanya kazi. Hata ukipinga bado matokeo utayaona kwenye maisha yako. Mfano, mvutano wa dunia hauhitaji imani yako. Ukiruka juu tu ni sharti utashuka chini. Na hivyo ndivyo sheria ya Mungu haitegemei hisia zako, inafanya kazi tu. Sasa ninaposema Mungu hatoi maoni kama sheria, kwa maana ya kwamba Mungu hasemi jaribu hii labda itafanya kazi. Hapana, Mungu anapotoa sheria anamaanisha hivi ndivyo maisha yanavyofanya kazi. Mfano mwingine ni mtengeneza gari. Mtengeneza gari anapotengeneza gari lake anaandika maelekezo ya mtumiaji au dereva au mnunuaji wa lile gari, namna atakavyolitumia lile gari. So atakapoenda sambamba na maelekezo atakayopewa na mtengeneza gari, gari lile litakuwa salama. Akifuata maelekezo vizuri, gari linafanya kazi vizuri.
Lakini akipuuza, gari halichelewi kuharibika. Na hapo sasa ndo unagundua kwamba gari haliharibiki kwa laana, bali ni matokeo ya kuvunja mfumo wa mtengeneza gari. Ndiyo maana unachotakiwa kujua, sheria ni mpangilio wa Mungu unaoamua maisha yatakuwaje kulingana na jinsi unavyoishi ndani yake au nje yake. Karibu sana katika mwendelezo wa masomo yetu ya neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuendelea kujifunza pamoja. Lengo la masomo haya ni kufunua siri zilizofichwa katika maandiko matakatifu, kuimarisha ufahamu wako na kufungua akili yako ili upate kumjua Mungu kwa undani zaidi. Kadiri unavyoendelea kujifunza, tafakari kwa makini kila fundisho, linganisha na maandiko na umruhusu Roho Mtakatifu akuongoze katika kweli yote. Maarifa ya Mungu hayapatikani kwa kusoma tu, bali kwa moyo ulio tayari kujifunza, kutii na kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Karibu tuanze safari hii ya kiroho pamoja, tukifungua akili zetu kwa neno la Mungu na kujifunza siri ambazo zitakujengea msingi imara wa imani na kukusaidia kumjua Mungu kwa uhalisia zaidi. Tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok na kadhalika. Andika NIDTV na hii ni Maarifa ya Kila Siku. Bwana akubariki unapojifunza.
Neno la